Hali gani mpenzi msikilizaji, karibu katika sehemu ya 4 ya simulizi yetu ya Chumba cha Saba, ikiwa ni mwendelezo kutokea pale tulipoishia. Mapambazuko yalimkuta Mina akiwa katikati ya maongezi na Koku, na jambo kubwa alikuwa ni kujaribu kumweka mbali na tuhuma zake ili isije kamletea matatizo. Na kwa jitihada na ushawishi mkubwa, hatimaye Koku alikubali kumpumzisha mumewe, huku hukumu akimwachia Mungu kama kweli wapo waliohusika kumdhulumu uhai wake mumewe. Jua lilizidi kujitutumua kuonyesha hasira zake na kuondolewa kwa mchepuko wake Bi Magharibi, na ni wakati ambao kuna matukio mawili yalikuwa yakitokea kwa wakati mmoja, ambapo hapo msibani vijana waliamka na kuendelea na maandalizi ya kuchimba kaburi. Huko mtaa wa Hazina, chini ya daraja kubwa la reli, kulikuwa kuna watu wamejaa wakishangaa tukio geni kabisa machoni mwao. Walikuwa wakitazama mwili wa mtu ukiwa umechomwa moto na kuungua vibaya sana, na hakuna aliyejua jinsia gani ama mtu huyo alikuwa ni wa wapi na ni maswaibu gani yaliyomkuta katika usiku huo. Lakini tukio hilo pia halikuwa zuri kwa watumiaji wa madawa ya kulevya ambao baada ya kuona maiti ile walijua kinachofuata ni rundo la maofisa wa polisi kujaa huko. Wakaanza kutokomea kila mmoja na njia yake. Wasamaria wema wakapiga simu kituo cha polisi na kisha wakatawanyika kukwepa ushahidi. Maofisa hawakuchukua muda mrefu kwa sababu kituo kikubwa cha polisi hakikuwa mbali sana. Lile kundi la kwanza lilofika pale kushuhudia maiti ile, na kwa uchunguzi wao wa haraka walibaini ile haikuwa kesi ya kawaida kulingana na machache waliyokutana nayo. Hivyo wakarejesha ripoti yao ili wakubwa wao waone uzito wa jambo lile. Taarifa ya awali ilipokelewa na kisha ikafikishwa mezani kwa ofisi ya CID, na kitengo hicho alikuwa ni mrakibu msaidizi wa polisi ASP Laurent Komba. Laurent Komba alikuwa bado yupo msibani, na yeye akapata taarifa za tukio hilo, na mkubwa wake alimtaka afike kituoni haraka, na yeye akaaga na kuondoka. Rau alipofika akakutana na ripoti mezani kwake, na hakuhitaji kwenda huko kushuhudia, bali akakaa kwenye meza na kutafakari wa kumpa kesi hiyo, na jina likawa ni mkewe Bi Mina Laurent. Lau alikuwa na sababu zake kumpa mkewe badala ya vijana wengi ambao walikuwa na ari ya kazi. Akachukua simu yake na kumwandikia mkewe ujumbe wa kumhitaji haraka kazini kwake, kuna dharura ya haraka sana. Mina naye akamtaka radhi rafiki yake Koku, na Koku akakubali bila kinyongo, maana alijua ni kazi ya ofisa kuhitajika muda wowote ule. Mina alitarajia kukutana na jambo la kawaida, ila alijikuta kukutana na kitu kipya kabisa katika uelewa wake wa masuala ya intelijensia. Dodoma ikazizima hakika. Mina aliitikia wito wa mkubwa wake kikazi ambaye pia alikuwa ni mumewe wa wapo nyumbani. Aliingia ofisini akiwa amejipanga kwa dharura aliyoitiwa. Mina, jana uliniambia unatamani upate kesi, sio? Alimhoji Mina. Mina akaitikia. Lau akachukua faili akaliweka mezani kisha akamwambia, nenda hazina sasa hivi, kuna vijana wa crime scene wapo huko wanafanya lile wawezalo. Nenda uongoze timu yote utakayoikuta huko. ASP Rao alimwambia Sajini Mina. Mina akasaluti kukubaliana naye, kisha akakwapua faili lile na kuelekea huko. Dakika 10 zilitosha kumfikisha hadi sehemu ya tukio na kukuta tayari ile daraja limezungushiwa utepe. Akapiga hatua zake kakamavu bila kusita na kwenda hadi pale alipoonyeshwa kuna maiti imechomwa moto. Akainama na kuingia kwenye utepe na kubaki akitizama maiti iliyofunikwa na shuka jeupe. Akaenda kuifunua. Ilihitaji moyo kutizamana na maiti ile. Kama askari wengine walivyogundua, na yeye ndivyo alivyogundua ya kuwa maiti ile haikuwa imeungua nyuma, bali ilikuwa imeungua mbele tu, na mgongoni kulionyesha hakukuwa kumeguswa na moto. Ajabu hii. Mina akaomba gloves na kuzivaa, kisha akafunua mwili wote na kubaki akiwa anatazamana na mwili wa mtu ukiwa umejikunja kwa kupitia mateso ya moto. Mina akaomba msaada mwili ule ugeuzwe. Hakika ndivyo ilivyokuwa. Mwili ule haukuungua mgongoni kabisa, na kwa maumbile ilionyesha mwili ule ni wa mwanamke. Kachomwaje huyu? Mina alijiuliza bila majibu. Na ajabu zaidi, mwili ule haukunuka mafuta wala hakukuwa na dalili ya kuunguzwa na kitu chochote kile.
Mina akaomba tena mwili ule ulazwe kama mwanzo. Akatazama mazingira yote ya eneo lile kwa tuo, na mwisho akajiridhisha ya kuwa mwili ule uliwekwa pale na nani na kwa nini. Hakupata jibu, lakini swali kubwa likabaki, ni nani mwanamke yule na amekumbwa na mkasa gani? Hakukuwa na wa kumjibu. Mina alirudia kutazama kwenye maeneo hayo yote na hakuona kitu kingine ambacho kingeweza kuwasaidia. Ndipo waliporejea tena kuchunguza ule mwili na walifanikiwa kuona kiatu cha mguu wa kushoto kikiwa kimegandia mguuni huku kikiwa kimepata madhara kidogo ya kuunguzwa na moto. Mina akafikiria sana kuhusu kiatu kile na kwa nini hakikuungua. Ndipo akagundua kuwa mguu mmoja ulikuwa mrefu na mwingine mfupi. Hii ilimaanisha kuwa wakati anapitia maswaibu alikuwa hataki mguu ule udhurike, na alionekana kabisa kujitahidi kuuweka mbali na mguu mwingine. Na wakati akiwaza hayo, ndipo akili yake nyingine tena ikamjia ya kwamba yawezekana mwanamke yule alichomwa akiwa hai. Lakini kwa nini achomwe na kwa nini atupwe? Mina hakupata jibu, na tayari askari wengine wote walikuwa wamemaliza shughuli zao, wakisubiri tu Mina waruhusu wautoe mwili ule pale. Mina akawatizama mmoja mmoja na kisha akafanya kitu ambacho hakuna askari alitarajia. Akainama na kulazimisha kiatu kile kitoke mguuni. Lilikuwa ni tukio ambalo ni gumu kidogo kwa sababu kiatu kilikuwa kimeshikana na ngozi, hivyo ilikuwa ni ngumu kuvuka bila kutoka na nyama za mguuni. Hilo Mina hakujali, bali aliendelea na zoezi lake na alifanikiwa, japo harufu ya nyama ya binadamu ilitanda puani mwake. Hakujali. Mina alianza kukichunguza kile kiatu kwa makini sana, na ndipo alipogundua kilikuwa ni kiatu cha gharama kubwa sana, na kiatu kile kilivaliwa sana na wasanii ambao huwa wanatumbuiza majukwaani, hasa nyimbo za kuserereka kama Michael Jackson. Hapo hisia fulani zikamjia, akahisi labda mwanamke yule alivamiwa na vibaka au majambazi walioamua kumpora vitu vyake. Kwa nini aliwaza hivyo? Ni kwa sababu hakuna maskini anaweza kuvaa hivyo viatu, ni vya gharama kubwa sana. Akarudisha macho yake kwenye kiatu kile na akawa kama anataka kuona ndani ya kiatu kile, na hapo alifanikiwa kuona karatasi ikiwa imenasia kwenye ngozi ya unyayo iliyokuwa imebaki ndani ya kiatu. Mina akataka kukitoa karatasi kile, lakini akajionya, trust no one. Badala yake akaamuru maiti ile iondolewe na ipelekwe hospitali kwa uchunguzi zaidi. Agizo likatekelezwa, huku yeye akiondoka eneo lile kwenda sehemu aloamini angeweza kukitoa karatasi kile na kukisoma. Hakutaka kuamini eti kiko pale kwa bahati mbaya, kikaratasi kile kipo pale kwa makusudi kabisa. Lakini mwanamke yule ni nani hasa hadi aweke karatasi kwenye kiatu chake? Bado hakukuwa na kumpa jibu. Mina alielekea kwenye ofisi moja ndani ya kituo cha polisi na kujifungia, kisha akawasha taa na kukitoa kiatu kile na kuanza kukichunguza upya. Bado kulikuwa hakuna cha zaidi ya ile karatasi ambayo aligundua pia ilikuwa imewekwa vyema kwenye film paper kwa lengo la kuzuia kuharibika au kuingiwa na maji. Mwili wa Mina ukisisimka kwa kuanza kuhisi pengine mwanamke yule hakuwa mtu wa kawaida, maana alionekana kufanya vitu vingi kwa akili sana na ni kama vile alijua ipo siku yatamkuta aliyomkuta. Mina akiwa bado anahangaika kunyofua karatasi ile, mara simu yake ikaita. Alitazama namba za mpigaji, aliona ni OCCID, akapokea. Kinaendelea nini hadi sasa? OC alihoji. Afande, hadi sasa hamna jipya. Mwili umepelekwa maabara kwa hatua zaidi. Mina akajibu. Hakikisha kila hatua unanipa taarifa yake. Afu nimeambiwa kuna kiatu umekichukua wewe badala ya timu props. OC akahoji tena. Mina akashangaa, maana alijua yeye ndo mwenye kesi na yeye ndo alitakiwa kuelekeza nini kichunguzwe kwenye mkasa ule. Sasa kwa nini apewe taarifa na OCCID badala ya yeye ndo atoe taarifa? Mina hisia mbaya zikampitia, lakini akazipuuza. Ila kwani kuna maofisa wangapi wamekabidhiwa kesi hii? Mina alihoji. Ni wewe. Sasa kwa nini tena kuna mtu anakupa ripoti wewe badala ya mimi kukupa ripoti? Je, huoni kama upelelezi utaharibika? Mina akahoji. Ukapita ukimya wa dakika moja, kisha sauti ikatoka upande wa pili. Okay, tuachane na hayo, ila hakikisha unaripoti kila hatua unayopiga.
OC Laurent Komba alimwambia Sajini Mina, kisha akakata simu. Mina akaguna kidogo kisha akaendelea na zoezi lake. Alitumia dakika 2 hadi kukipata kile kikaratasi, kisha akakifunua taratibu na kusoma kilichokuwa kimeandikwa. Alijikuta anakwama tena, maana haikuwa lugha ya moja kwa moja, bali ilikuwa ni lugha ya mafumbo, tena ya maneno yaliyochanganyikana na namba katika nyanja ya ujasusi huita kodi. Maneno yale yaliandikwa hivi: G 147 T R L. Mina akarudia maneno yale mara kadhaa bila kupata majibu, na akaamua kuyaandika pembeni, kisha akatoka nayo hadi ofisi moja iliyokuwa na kompyuta nyingi. Aliingia na kuomba afanye kazi moja ndogo. Maofisa waliokuwa wanahusika walimpisha na akaanza kutafuta maana ya neno lile. Licha ya kutumia dakika nyingi, ila hakuwa amepata lau mwanga wa kumfafanulia zile zilikuwa ni namba za nini. Akatoka na kuelekea kwenye gari yake, na huku akakaa na kutafakari namba zile, na hatimaye akaondoa gari huku akiwa na lengo la kwenda kulikohifadhiwa mwili wa mtu yule, pia apate ripoti ya kifo chake. Wakati akiwa anakucha kona kuingia barabara kubwa ili arudi mjini, kuna kitu kilimpita kichwani na akaamua kufanya vile wazo lake lilivyomwambia. Akasimamisha gari pembeni, kisha akashuka na kutembea kwa miguu kwenda kwenye beacon za shirika la reli. Kwa nini alienda? Kwa sababu katika lugha ile ya uficho kulikuwa na neno TRL ambayo huwakilisha shirika la reli Tanzania. Akaisoma beacon moja hapo, moyo wake ukapasuka kwa furaha. Alifanikiwa kujua ile 147 TRL ni namba ya kituo cha reli Dodoma, na hivyo hakuhangaika tena na ile G ambayo moja kwa moja alijua ni genge namba 147. Akarudi kwenye gari yake na kukaa bila kuiwasha. Alikaa na kufikiria mawili matatu, ndio amefanikiwa kujua maana ya lugha ile ya kificho, lakini hakujua kwa nini aliandika vile, na kibaya zaidi ni kuwa hata yeye alifia chini ya daraja la reli. Au alimaanisha ndio sehemu atakayofia? Mina alizidi kujihoji bila kupata majibu. Akakumbuka amri aliyopewa ni kuwa awe anaratas kila hatua atakayopiga. Akachukua simu yake na akaandika ujumbe mfupi kwenda kwa OC CID kuwa amepata ujumbe wa mafumbo kutoka kwa yule mwanamke na amejua kilichomaanishwa kuwa ni genge, yani stesheni ya reli Dodoma. Hakujua afanye nini. Ujumbe ulipokelewa na ukasomwa, kisha akajibiwa kama ushauri ya kuwa ajaribu kwenda hadi pale station aulize kuhusu mwanamke huyo ambaye hata sura haijulikani. Mina aliona hilo nalo ni jema, akashuka kwenye gari na kupiga hatua kikakamavu kuelekea kwenye kituo ili ajaribu kudadisi mawili matatu kuhusu mwanamke yule ambaye hadi hapo ilionekana kabisa anaweza kuwa ni jasusi. Lakini alikuwa anapeleleza nini? Hakuna aliyejua pia. Na mpenzi msikilizaji, wataka kujua nini kiliendelea? Tukutane katika sehemu inayofuata. Simulizi Club, elimu na burudani. 0743217523 ndio nambari ambayo unaweza kuwasiliana nasi kwa maoni na ushauri. Sauti yangu Leila Timboya ikikuletea simulizi hii kutokea hapa hapa Simulizi Club. Karibu sana na asante sana wewe ambaye umetenga muda wako kunisikiliza mimi.